Mambo vipi traders? Karibuni sana mpgforex. Na leo nataka tufanye uchambuzi live. Tutaichambua Euro USD pamoja ili uweze kuona ni njia gani ninazozitumia kufanya uchambuzi kwenye market hadi kupata entry kwenye masoko ya forex. Kwa hiyo hakikisha unabaki hapo hapo kwenye hii video ili uweze kuelewa njia ambazo huwa ninazitumia kulichunguza soko, kulistudy soko na hadi kujua kwamba wakati gani soko litaenda wapi. Kwa hiyo hakikisha una stick kwenye hii video ili uweze kujua na uweze kupata maarifa ya trading na uweze kutambua ni namna gani tunafanya execution kwenye forex market. Na moja kwa moja nitaanza na uchambuzi wangu kwenye weekly time frame kwa sababu kama ambavyo huwa nasisitiza mara nyingi ninavyokuwa naanza kufanya uchambuzi, mara nyingi huwa napenda kuanzia kwenye time frame ya juu huku nikiwa nashuka kuja kwenye time frame ndogo. So obvious huwa natumia top down analysis. Kwa hivyo leo nitaanzia na weekly time frame, nitashuka kuja kwenye daily time frame, kisha nitaenda kufanya execution kwenye 5 minute time frame. Kwa hiyo kikubwa ninachokiangalia sasa hapa kwenye weekly time frame, naangalia trending, naangalia trend gani ambayo inayoonekana kwenye hizi candlestick pattern, kwa sababu candlestick pattern zinaweza zikatengeneza mfumo ambao ukawa ni downtrend, uptrend au ukawa ni ranging au sideway, na sometimes inaweza ikatengeneza choppy market. Kwa hiyo kikubwa ninachokiangalia kwenye time frame ya weekly time frame, kwanza naangalia overall trend, yani trend inaelekea wapi. Kumbuka kwamba technical analysis haitakiwi iwe complicated, usiifanye iwe complicated. Technical analysis unatakiwa uifanye iwe simple kama inavyotakiwa kuwa simple, ila kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza unachokiangalia, unaangalia trend. Lazima ujue kwamba unavyoingia kwenye market yoyote ile, lazima uende, tunasema lazima ucheze na beat ya hiyo market. Kama market inacheza mdundiko, na wewe lazima ucheze mdundiko. Kama market inacheza hip hop, na wewe lazima ucheze hip hop. Kama market inaimba R&B, na wewe inabidi uingie uimbe R&B. Kwa hiyo tunatembea na flow ya market. Kama market ni uptrend, inabidi tufikirie kuhusu kubuy kwa sababu market ni bullish. Kama market ni downtrend, inabidi tufikirie kuhusu kusell au kushort kwa sababu market ni bearish. Kwa hiyo always kama trader tuna dance with the beat. Hicho ndo cha kwanza cha kunotice. So kikubwa ninachokiangalia kwenye weekly time frame, naangalia overall trend. Trend inaelekea wapi? Hapa kwa haraka haraka unaweza ukaangalia ukaona kwamba, ngoja ni zoom hapa ili uweze kuona vizuri. Unaweza ukaona hapa, ngoja nitumie trend line kujaribu ku identify hapa hii ni structure ya namna gani. Yes, unaweza ukaona hapa nimepata some support. Okay. Hapa tena naweza nikaona kwamba napata some resistance. Nimejaribu kuchora support na resistance kwenye hii market Euro USD, na naona kabisa kwamba price inatengeneza kitu, inatengeneza tabia ya uptrend. Hapa nina support na support hapa, huu mstari wangu wa chini, kisha na resistance mstari wa juu. Nimeweza kuchora support na resistance, na kwa kipindi hichi unaweza ukaona kwamba price imerespect support na resistance. Unaweza ukaona price imetembea kwa kurespect support na resistance, na ukiangalia kwa macho tu kama nilivyokuambia, unapofanya technical analysis usicomplicate sana mambo. Wewe chukua kama simple kama inavyotakiwa kuchukuliwa. Angalia kwamba market ina support kuchora nini. Kama market ina support kuchora trend line, chora trend line, anza kuangalia key points zako. Kama market ina support kuchora support na resistance, chora support na resistance, anza kuangalia key points zako.
Kama market inaruhusu kuangalia demand and supply, unaweza ukaweka order block zako na ukaanza kuangalia kwamba supply iko wapi, demand iko wapi. Kwa hiyo always unaangalia kwamba market inakuruhusu wewe kuitumia njia gani, kwa sababu kuna market nyingine unaweza ukaifungua structure yake au mfumo wake jinsi ilivyokaa haikuruhusu wewe kuchora trend line, lakini inakuruhusu wewe kuchora support na resistance na ikaleta maana. Na kuna market nyingine ukifungua structure yake unakuta haikuruhusu wewe kuchora support na resistance, inakuruhusu kuchora trend line au demand and supply zone. Kwa hiyo all in all unatakiwa kuwa kusoma vyote hivyo. Ndio maana mimi huwaga nasema always kama trader unatakiwa usome kila kitu, ujue kila kitu. Huwezi jua ni kitu gani ambacho kitakuwa applicable kwenye market ambayo utaenda kuitrade. Kwa hiyo hapa nimeweza kupata clear support na resistance kwenye market ambayo naiona kabisa kwa macho kwamba it is an uptrend, ni market ambayo inaelekea juu. Na inaelekea juu kwa sababu gani? Inaelekea juu kwa sababu unaona kabisa inatengeneza higher high and high low. Unaweza ukaona hizi higher high and high low. Ngoja nikucholee hapo. Ngoja nizichore ili uweze kuziona vizuri. No. Let me take this. Unaweza kuona this is high, low, high, low, high, low. Kwa hiyo hii ndo formula ya higher high and higher low. Kwa hiyo hii market tayari kwa hiyo structure iliyotengeneza tayari inatuonyesha kwamba hii ni uptrend. Kwa hiyo tuna expect nini hapa? Tuna expect kwamba move ita push. Tunasema hii ni up phase, ita push kuelekea juu. Haya, kwa sababu inatengeneza higher high and higher low. So ipo kwenye lower phase. Kinachofuata ni nini hapa? Kinachofuata ni up phase. Lazima ipandishe kuelekea juu. Sio lazima kulingana na technical analysis. So tunachotakiwa kufanya hapa ni kitu gani? Tunachotakiwa kufanya hapa, ngoja nifute hizi. Tunachotakiwa kufanya hapa, kwa sababu tayari nimegundua kwamba hii ni uptrend, market inaelekea juu, euro inaelekea juu dhidi ya US dollar. Sasa ninachotakiwa kufanya hapa, kumbuka kwamba nimekwambia huwa nafanya top down analysis na tayari nimeshaanza na weekly time frame. Weekly time frame imeshanipa structure yake kwamba hii ni uptrend, tayari nafikiria kuhusu kubuy. So nafikiria kuhusu kuibuy euro. Na switch kuja kwenye one day ili nipate nije kuangalia levels. Sasa nije kuchora levels nione kwamba price imetengeneza tabia gani. Hapa naangalia market behavior, bei au price imetengeneza tabia gani kwa kipindi hichi cha muda huu ambao mimi nalifanyia soko uchambuzi. Na hapa sasa naweza nikapata levels. Sasa hapa ndo naweza nikachora levels. Achana na hizi level ambazo nilizichora za support na resistance kwenye weekly time frame. Hapa kwenye daily time frame natakiwa nichore level ili nione sasa bei imetengeneza behavior gani, price imetengeneza tabia ipi. So market nikiangalia kwa mfumo wake naweza nikachora obvious hapa tunatafuta turning points, tunaangalia labda unaweza ukaangalia double top, double bottom, ndo vitu kama vya namna hiyo. So hapa ngoja nije nichore, nahitaji trend line. No, nahitaji horizontal line sababu nimeona kuna kitu hichi hapa. Yes, kuna kitu hichi hapa ambacho unaweza ukaona ni kimetengeneza head and shoulder. Nadhani mnaelewa kuhusu head and shoulder. Kama ufahamu kuhusu head and shoulder, hakikisha unafuatilia video yangu nyingine ambayo nimeelezea kuhusu head and shoulder. Head and shoulder ni hii hapa ambapo unaona imetokea turning point hapa. Hapa ilipotokea turning point. Unaona hapa imetokea turning point na kisha hapa imetokea tena turning point. So hizi ndo tunaziita shoulder. Hizi mbili zote zinakuwa shoulder. Mabega. Hii ni shoulder na huyu mwenzake huku pia ni shoulder. Hii ni pattern ambayo huwa inaitwa head and shoulder.
Ni pattern muhimu sana ambayo huwa inafanya kazi kubwa sana, head and shoulder. Yeah. Kwa hivyo tuna shoulder upande wa kushoto, tuna shoulder upande wa kulia, lakini tuna head katikati. Tuna head katikati. Yeah. Tumepata head and shoulder. So hii ina maana gani head and shoulder? Head and shoulder ina maana kwamba price ina imply kwamba price itashuka. Na unaweza ukaona kwamba jinsi ilivyojitengeneza hii head and shoulder, unaona kabisa price imetengeneza downfall. Hii hapa ni downfall. Hii ni downfall hii. Unaona? Baada ya kutengeneza head and shoulder imetengeneza downfall. Na tayari imeshatengeneza downfall na bado ipo kwenye downtrend, inaendelea kupush kuendelea kushuka chini zaidi. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwenye weekly time frame tumeona kwamba hii ni uptrend momentum, price inaelekea kupanda, lakini tumeswitch kuja kwenye daily time frame, tunaona kwamba tumepata head and shoulder ambayo ina imply kwamba price inaelekea downtrend, na tumeona kabisa kwamba kweli seller wame push market imeshuka chini. Sasa kama ambavyo huwa nakwambia kwamba mimi ninavyofanya top down analysis nahakikisha kwamba time frame zangu zote tatu ambazo nazitumia lazima ziniambie kitu kimoja, lazima zialign au ziseme kitu kimoja. Hapo ndo nitafanya maamuzi ya kufanya nini, ya kufanya trade yangu. Lakini kwa hapa kwenye daily time frame unaweza ukaona kabisa kwamba imekataa, kwa sababu inaniambia kwamba market inaelekea downtrend, na unaona kabisa market inaelekea downtrend. Lakini ukirudi kuja kwenye weekly time frame, unaona kwenye weekly time frame inakwambia kwamba market ni uptrend, imetengeneza phase ya uptrend, lakini ipo kwenye tunasema kwenye inatengeneza higher high and high low. Kwa hiyo ipo kwenye low, inataka kutengeneza high kuelekea juu. Sasa unaona kwamba hiyo jinsi inavyokuwa confusion, na hapo ndipo inapowachanganya watu. Kwenye time frame ya weekly unaona kwamba market ni bullish, inakwambia kwamba market ni bullish, inaelekea juu. Lakini ukiswitch kuja kwenye daily time frame unaona kwamba market inakwambia ni bearish. Unaona hapa ni bullish weekly, lakini nikija kwenye daily time frame market ni bearish. Hii hapa market ni bearish, unaona inashuka chini. Ngoja niwekee line nzuri ili uweze kuelewa ninaposema bearish namaanisha kwamba seller wana nguvu kweli kweli na wanaipush market ishuke chini. Ngoja nichore trend. Unaona hii, unaweza kuona tumepata hapa trend line nyingine ambayo imetengeneza bearish ambayo inashuka chini kwa ku respect trend line. Kwa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba hii trend line yetu kwa sababu inakuwa respected multiple time, inaweza ikaendelea kuwa respected, na ikiendelea kuwa respected it means price hii itaendelea kutengeneza downtrend, itaendelea kushuka chini. Manake hapa itaendelea kushuka chini kwa kuwa inashuka huku ina respect huu mstari wake wa trend line. Kwa hiyo hii hapa inakupa sign kwamba ya kusell au kushort kwenye market, kwa sababu tayari hapa inatupa indicator kwamba price inashuka, ipo kwenye downtrend. Lakini weekly tumeona ni bullish kwamba price inataka kupanda. Hapo sasa unachotakiwa kufanya, tunasemaga kila siku kwamba trader unatakiwa uwe patient, trader lazima uwe na uvumilivu. Na hichi kitu kimetokea hapa, mimi nafanya live analysis, lakini hichi kitu huwa kinatokea, unakuta trader analazimisha, anataka ku place trade tu, unaona setup hazijakaa vizuri. Tunavyosema kwamba setup hazijakaa vizuri, ndo kama hapa setup hazijakaa vizuri, kwa sababu setup ili ikae vizuri lazima time frame zote tatu ziungane, ziniambie kitu kimoja. Kama time frame ya weekly imeniambia market ni bullish, lazima kwenye time frame ya daily pia ningekuta kwamba kuna viashiria vinavyoniambia kwamba market ni bullish. Hiyo ingekuwa ni strong indicator kwamba kweli hawa buyer wapo kwenye momentum au buyer wameingiza muscle kweli kweli na wapo tayari kuipandisha bei. Lakini huyu anatuambia market ipo kwenye downtrend. Kwa hiyo tayari hiyo imeshakuwa ni tunasema kwamba wametofautiana.
Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya nini? Hapa unachotakiwa kufanya kama trader, unatakiwa kuwa patient. Unatakiwa kufanya nini? Kuivumilia, kuisubiri hii setup hadi ikae vizuri. Unatakiwa kuwa patient. Hii trade inabidi mpaka ikae vizuri. Na kivipi ikae vizuri? Kukaa vizuri kwake ni kwamba inatakiwa hii trade ije ialign hapa, iache kutengeneza hii downtrend, iache kutengeneza hii downtrend inayoelekea chini, isipokuwa ije hii mstari wake wa trend line iliyoutengeneza hapa iuvunje na ielekee juu. Hapa ikielekea juu, it means itakuwa inatutengenezea tunasema inatutengenezea probability kwamba price inaanza kumove kuelekea juu, na hivyo ina align au inaungana pamoja na weekly time frame, na hivyo itakuwa ni strong indicator ambayo inatuashiria kwamba kweli buyer wapo kwenye momentum na wanaanza kuipandisha price. Lakini kwa hii trade hapa inabidi tusubiri kwanza mpaka ikae vizuri, mpaka setup ikae vizuri. Hii setup ambayo ni ya bearish inayoshuka chini haifanani na ukija kwenye weekly time frame ambapo tunaona kabisa market ni bullish. Market ni bullish kwa sababu unaona kabisa inatengeneza up phase, down phase, up phase, down phase na inaelekea juu. So hapa tunabidi tusubiri. Kwa hii pair Euro USD inabidi tusubiri, tuwe patient, tusubiri mpaka setup yetu kwenye daily time frame itakapokaa vizuri, hapo ndo tutaingia kwenda kufanya nini? Kwenda ku press trade. Lakini ngoja tu switch tena kwenda kwenye time frame ya chini zaidi ili kuona kwamba tunaweza tukapata kitu gani. Twende kwenye 4 hour time frame. Na tukija kwenye 4 hour time frame, okay, kwenye 4 hour time frame unaweza ukaona sasa downtrend clear vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye hii ina maana kwamba kwenye weekly time frame inaonekana kwamba Euro USD ni bullish, lakini kwenye daily time frame pamoja na 4 hour time frame inaonekana kwamba zote zinatupa majibu yanayofanana kwamba market ni bearish. Unaweza ukaona kabisa kwamba market ni bearish, na ile trend line yetu tuliyoichora kwenye daily time frame au one day time frame, hapa ndo tumeiona clear kabisa kwenye, ngoja mimi niondoe kwanza hii michoro mingine ili uweze kuona vizuri hapa. Yes, na huu hapa utoke. Unaweza ukaona hapa baada ya kutengeneza shoulder, head and shoulder hizi hapa, tukasema kwamba price ikashuka down, lakini hapa unaweza kuona clear kabisa imeshuka down kwa kurespect huu mstari wetu huu wa trend line. Imeurespect huu mstari wa trend line. Tuseme kwamba trend line, huu mstari wa trend line umekuwa respected multiple times. Unaweza ukaona umekuwa respected hapa, ya tuchore cycle hapo. Mstari wetu umekuwa respected hapa, umekuwa respected pia hapa, lakini pia umekuwa respected hapa, lakini pia umekuwa respected hapa, na hapa umekuwa respected. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa kwenye 4 hour time frame ndio inatuonyesha kabisa kwamba hii ni downtrend kabisa, clearly inatuonyesha kwamba hii ni downtrend. Sasa basi, ili tuweze kuifanya hii trade iwe nzuri, tunaweza tukasema kwamba tayari time frame zetu mbili zimetuambia kwamba market ni bearish. Market ni bearish. Sasa tunarudi kuja kwenye time frame yetu ya kwanza kabisa ambayo yenyewe ndio ipo against, inatuambia kwamba market ni bullish. Tunarudi kule kwenye, na kule ni kwenye weekly time frame. Tunakuja kwenye weekly time frame. Hapa kwenye weekly time frame ambapo tunaona kwamba market ni bullish, inabidi sasa tuje tutafute setup au tuje tusubiri setup itakayoanza kutuonyesha kwamba market ni bearish. Kwa mfano hapa tumeona kabisa kwamba inaenda juu, inaenda uptrend, lakini inatengeneza up, high and low, high low, high low. Sasa basi Ili tuweze kuitrade hii market, tuweze kuishort hii market, kwa sababu tayari kumbuka weekly time frame na 4 hour time frame, daily time frame na 4 hour time frame wote wameshatuambia kwamba market ni bearish, lakini tu weekly time frame ndo anatuambia market ni bullish. Sasa kama weekly time frame anatuambia market ni bullish, it means atakapogeuka na kuanza kutuambia kwamba anaelekea bearish, it means atakuwa na align sawa sawa na daily time frame pamoja na 4 hour time frame. It means hapo itakuwa tayari ni confluence, itakuwa ni uthibitisho au tayari watakuwa wote watatu wamealign na kutuambia kitu kimoja. Nadhani tuko sawa sawa mpaka hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa price ambayo inaonekana kwamba inatengeneza uptrend kuelekea juu, tutasubiri kuona kwamba tutasubiri kiashiria kitakachotuonyesha kwamba price sasa inaanza kushuka chini. Ngoja mimi nipunguze vitu hapa ili uweze kupata kitu fulani. No, hizi ngoja niziache kwa sababu tutarudi kule. Sasa hapa tutachora support na resistance, alafu tuje tusubiri breakout. Support yetu itakapokuja kuwa broken, it means hapo itatuonyesha kabisa kwamba buyer wapo strong, seller wapo strong kweli kweli na wana power na wanaishusha price ishuke chini. Na tutarudi tena kuja kuangalia kwenye daily time frame na 4 hour time frame, wakituambia bado kwamba ni bearish, basi tutaelekea bearish. Kumbuka mwanzo nimekuambia kwamba trading ni kucheza na beat, tunacheza na beat. Hapa tunaitafuta beat. Beat ya euro inasemaje? Beat ya euro inaonekana kwamba watu wawili wametuambia kwamba time frame mbili zimetuambia kwamba euro anaelekea bearish, lakini time frame moja anatuambia kwamba euro ni bullish. Sasa tunataka kusubiri huyu anayetuambia bullish ageuze upepo, ataanze kutuambia naye ni bearish, ili time frame zote tatu ziwe zinatuambia kitu kimoja. Then tutakuja kuconclude na fundamental, tuna press trade kwa uhakika kabisa na tunasubiri kwa uvumilivu kuangalia kuona kwamba price itaelekea upande wetu au la. So tunachoangalia hapa, tunaangalia kwamba price inashuka chini, ipo inaelekea juu, lakini inatengeneza high low, high low, high low. Sasa tunataka tuone kwamba price ni kweli inashuka chini hapa hapa kwenye weekly time frame. Tutajaribu kuchora some tujaribu kuchora support and resistance hapa. Hapa unaweza kupata hii, unaona kwamba price hapa ili bounce, lakini pia hapa kuna hii ili bounce. Ngoja ni zoom ili uone vizuri hapa. Unaweza kuona hii ni support level nzuri kwa sababu tayari price imereact hapa multiple times, imekuja hapa na imerudi kama unavyoona hapa. Seller waliishusha hadi huku, lakini buyer wakaja wakairudisha. Unaona hii hammer nzuri kabisa imekaa hapa, lakini pia unaweza kaona hapa price ili bounce ikarudi. Ngoja nikucholee cycle. Hii hammer ni hii hapa, lakini pia unaweza kaona hapa, yes, price imereact tena. So hii ni support level ambayo tutasubiri kuiona iwe broken. Once price itakavyo broke hii level, itakuwa ni clear indication kwamba seller wana power kwelikweli na wanaishusha price, inashuka chini. Lakini kumbuka kwamba pia hapa kuna candlestick moja ya bullish ambayo ni ndefu sana, hii hapa hii. Hii candlestick inawezekana ikawa ni manipulation, sababu sometimes unakuta market maker wanakuwa wanafanya mambo yao, wanatengeneza liquidity then wanakuja kuifagia. Sasa basi kuna uwezekano hii price ikashuka hadi kuja kwenye hii level kuja kunywa hii liquidity ambayo walitengeneza before huku. Kwa hiyo unaweza ukachora hapa, unaweza ukaona hapa kuna uwezekano hii price ikaja ikibroke hapa, ikibroke hii support level. Ngoja niweke kwa maneno hapa. No, this one. Hizi sasa ngoja zitoke kwa sababu tumebadilisha mfumo hapa. Kama unaweza kunotice tumebadilisha mfumo kabisa hapa, tunacheza na mfumo mwingine tofauti. Mwanzo tuliliattack soko kama bullish, lakini tulivyoendelea kwenda mbele tukaona kwamba market hii ni bearish, na hivyo tunaanza sasa kutafuta indication za kushort kwenye market. Kwa hiyo ndo tupo hapo sasa. Hii ni support.
Hii ni support. Kwa hiyo hapa mimi naangalia kwamba hii bei ikija iki break hapa kwenye support level, it means itaendelea kushuka chini zaidi. Iki block tu kwenye support level itaendelea kushuka chini zaidi. Lakini ikija hapa kwenye market ikaja ikatengeneza divergence, ikaja ikarudi tena, ikareact kwa kutaka kurudi juu, it means itakuwa bado bullish momentum ipo. It means itakuwa bullish momentum ipo, na hivyo itabidi daily time frame pamoja na 4 hour time frame wao ndo nisubiri waniambie kwamba bullish ipo. Sijui kama unanielewa hapo. Yaani lengo hapa time frame zote tatu ziniambie kitu kimoja. Sasa basi time frame mbili tayari zimeniambia kitu kimoja, lakini time frame moja ambaye ndo hii inaniambia kitu tofauti na wenzake. Sasa lengo langu lazima huyu mmoja ambaye ananiambia kitu tofauti na wenzake, yeye anatakiwa na yeye abadilishe direction, aanze kuniambia kitu sawa sawa na wao wawili. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo huyu weekly time frame nataka natega mtego kwamba atakavyoanza kwenda bearish ndo atakavyokuwa ameonyesha kwamba tayari ana align na daily time frame pamoja na 4 hour time frame, na hivyo hapo itakuwa ni opportunity nzuri ya kusell kwenye market, kwa maana tayari itakuwa market inaelekea bearish. Lakini asipo break hii support level, asipo i break hii, asipovunja hapa, guys, ngoja nichore hapa ili muione. Manake huyu si anashuka hapa kwenye support. Sasa hapa anashuka kwenye support, kuna mambo mawili. Anaweza hapa kwenye support akashuka chini zaidi. No. Anaweza hapa aka break na akashuka chini zaidi. Akibreak tu hapa kwenye support level, basi tunamtarajia atashuka chini zaidi na kuja kula hii liquidity ya huku mwanzo huku hii. Unaweza kuona hii candlestick kubwa hii ni liquidity market maker wameitengeneza ili ku attract sisi retail trader tufungue position nyingi za kubuy. Tukishafungua position nyingi za kubuy, manake tutakuwa tumeingia kwenye position, alafu then wanakuja wanairudisha price chini, wanakuja wanachukua stop loss zetu pamoja na kututoa kabisa nje ya soko, na hivyo wanakuwa wanatengeneza faida na wanaanzia hapo sasa kuanza kunywa liquidity na kuanza kupanda juu. Mambo haya mengi sana ya big institution, namna jinsi wanavyofanya manipulation, waga nayafundisha kwenye programu yangu. Kwa hivyo kama unahitaji kujifunza mbinu nyingi zaidi na kuweza kujua jinsi gani ya kutumia mbinu kama institution, hakikisha unajiunga na programu yangu ya mentorship ili uweze kupata mentorship. Link ipo kwenye description below. Hakikisha unajiunga, usichelewe. Na forex, unajua forex sio kitu cha haraka haraka. Watu wengi huwa wanadhani kwamba forex unajifunza wiki moja, wiki mbili. No, forex unatakiwa uwekeze muda, ujifunze kwa muda mrefu. Forex ina vitu vingi sana. Unaweza ukajifunza leo ukajiona kama umejua, kesho ukaanza kupress trade, ukaotea, ukapatia kweli, ukajiona unajua, lakini haitokufikisha popote kwa sababu utakosa consistency. Na unaweza ukatengeneza faida hata kwa mwezi mmoja, lakini ikakuchukua siku moja tu, ile faida yote uliyotengeneza ukaivunja na ukachoma account. Kwa hiyo forex ina mambo mengi sana ya kujifunza mpaka ufikie level ya kujua na kuanza kupress trade. Unatakiwa kwanza uhakikishe unaitafuta elimu sana, kwa sababu ina mambo mengi mno ambayo unatakiwa uyajue kabla huja trade. So getting back to business, tunasema kwamba hapa ikibreak kwenye support level ndo itakuwa tayari inatuonyesha kwamba market ni bearish, na itakuwa imealign pamoja na daily time frame pamoja na 4 hour time frame. Lakini isipo break hapa ikaja ikafanya reversal hapa, ikaja hapa ika bounce na ikaanza ikarudi juu, ina maana tutakuwa bado tupo sahihi kwamba market hii ni bullish, na hivyo tutaenda kwenye one day pamoja na 4 hour time frame, na wao tusubiri watuambie kwamba market ni bullish, waanze kutuonyesha sign za bullish. Wakituonyesha sign za bullish, watakapokuwa wote wamealign, basi hapo tutaenda sasa kwenda kuangalia fundamentals, then tuta press trade yetu. Na hiyo ndio mbinu ambayo mimi naitumia. Huwa natafuta fundamental nzuri, kisha nakuja kutengeneza simple technical analysis. Simple technical analysis. Technical analysis haitakiwi kuwa complicated too much, kwa sababu kwenye technical analysis tunaangalia vitu vichache sana kwenye technical analysis. Kama mimi kwa mfano Mimi kama mimi ninavyo trade kwenye technical analysis naichukulia kama ni somo la trend pamoja na turning points. Kwenye technical analysis nataka nione trend kwamba ni uptrend au ni downtrend au ni ranging. Na technical analysis ndio inanisaidia kuweza kugundua kwamba hii market ni bullish, bearish au ni ranging. Lakini pia turning points. Technical analysis inanisaidia kuona turning points, ni sehemu gani ambapo price imereact, ni sehemu gani ambapo price kila ikifika inabadilisha direction na kurudi, inatengeneza double top au double bottom, vitu kama hivyo, head and shoulders, ndo vitu ambavyo naviangalia kwenye technical analysis. Kwa hiyo technical analysis usicomplicate ikawa complicated. Ukicomplicate it means njia yako mwenyewe unaiweka miba na kisha unatarajia kwamba upite kwenye njia hiyo yenye miba. So ninavyosema kwamba good fundamental, it means kwamba mimi ni fundamental trader kwanza kabla ya yote. Mimi ni fundamental trader na trade fundamental. Fundamental it means kwamba natumia economic factor kugundua kwamba price itapanda au itashuka, price ya commodity hii itapanda au itashuka, price ya pesa hii itapanda au itashuka. Natumia economic factor. Kwa hiyo kwanza huwa na study economic factor za kitu ambacho nataka kukitrade. Kwa mfano oil, nikitaka kuitrade oil kwanza naangalia economic factor za oil. Je, ndani ya mwezi mmoja ujao au ndani ya miezi miwili ijayo oil itaenda kupanda au itaenda kushuka? Naanza kuangalia economic factors za oil, vitu gani ambavyo vitaboost oil ipande au vitu gani ambavyo vitafanya oil ishuke down. Nikishatoka hapo kwenye fundamental ndo nakuja sasa kwenye technical analysis, nakuja kufanya analysis technically. Na technical analysis naifanya very simple, simple technical analysis, si complicate. Kwa hivyo kama hivi hapa naona kabisa kwenye hii trade yangu, kama hapa trade haijakaa vizuri, trade haijakaa sawa sawa kwa mimi kufanya execution, kwa sababu kwa sheria zangu mimi lazima time frame tatu ziniambie kitu kimoja. Hapo ndo nita press trade. Zisiponiambia kitu kimoja, then hiyo trade bado nitaiweka pending na nitaseti tu alert, nitasubiri pale zitakapo align, ndo hapo nitakavyo press trade. Na kwa sababu mimi ni full day trader, huwa nakuwa most of the time nakuwa nipo na screen naangalia, nafuatilia, so huwa nasubiri mpaka trend zi align most of the time. Naweza nikakaa hata masaa 6 7 nipo kwenye screen nasubiri mpaka trend zi align. So unaweza kuona kwamba trading sio kitu rahisi. Trading ni kupoteza muda. Trading ni kujifunza kila siku. So tukirudi kwenye business yetu hapa, nasema kinachotakiwa kutrade sasa hapa mimi ni patient. Naweka patient kwanza hapa na kusubiri kwamba hii support yangu iwe broken. Ikiwa broken naenda kusell kwenye market, lakini ikija ikatengeneza reversal, basi hapo nita switch kwenda kwenye daily time frame na 4 hour time frame na kwenda kutafuta confluence, kutafuta kwamba uthibitisho kwamba price kweli imeanza kuelekea juu, kwamba buyer wameingiza muscle na wanaanza kuipandisha bei ianze kupanda juu, then hapo nitaanza kutafuta opportunity ya kubuy. Kumbuka kwamba kwenye market tuna buy au tuna sell, na kwa kubuy tunatengeneza faida au kwa kusell tunatengeneza faida. Kinachotakiwa kama ukibuy bei ikipanda unatengeneza faida, lakini kama ukibuy bei haijapanda, bei ikaenda direction tofauti ikaanza kushuka, unatengeneza hasara. Kwa hivyo utaweka stop loss ili kujizuia na hasara. Na vivyo hivyo hata kwenye kusell kwenye market, unavyoona kwamba price itashuka, una short kwenye market au una sell. Ukisell it means unatarajia bei ishuke, na bei ikishuka unatengeneza faida. Lakini ukisell kwenye market ukitarajia kwamba bei itashuka, alafu bei haijashuka sawa sawa na matarajio yako, bei ikaanza kupanda, it means unatengeneza hasara kwa sababu predictions zimeenda tofauti. Kwa hiyo ili usitengeneze hasara kubwa, unatakiwa uweke stop loss ili kujizuia na hasara. Kwa hivyo kuna take profit and stop loss. Hizo ni videos ambazo nimezitengeneza, zipo kwenye hii channel. Hakikisha unazipitia na unaangalia ni namna gani bora ya kuweka stop loss. Guys, stop loss ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu ambacho ndo kinachosababisha traders wengi wanashindwa kufanya trading na kupata mafanikio, na kinawatoa traders wengi nje ya biashara ya trading, kwa sababu stop loss ndo siri ya trading, ipo kwenye stop loss. Big banks na money makers huwa always yani ni bora wafe kuliko kuzitafuta stop loss za retail trader. Kwa hiyo ninavyosema kwamba stop loss ni kitu cha kuzingatia na ni kitu kikubwa sana cha kukielewa, usichukulie poa. Hakikisha unatafuta video hiyo ambayo nimekuambia nimeiandaa, ipo kwenye hii channel inayohusu kwamba namna gani nzuri ya kuweka stop loss unapokuwa una place trade yako, ili isiweze kuwa manipulated na big banks na money makers. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo kwa hii trade hapa mimi nasubiri, bado haijakaa vizuri, naipa muda mpaka itakavyokaa vizuri, itakavyo align sawa sawa na mindset yangu mimi jinsi nilivyoiset, hapo ndo nitakapofanya maamuzi ya kubuy au kusell. Lakini kumbuka hii technical analysis hapa naifanya wakati ambao tayari nimesha study fundamental analysis za Euro USD. Hicho nacho ni kitu cha msingi sana cha kukumbuka. Fundamental, good fundamental pamoja na simple technical analysis ndo njia pekee ya kutoboa kwenye forex market. So all in all, hakikisha una subscribe kwenye channel ya MPG Forex. Hakikisha unaambia marafiki na marafiki waendelee ku subscribe ili tuendelee kuwa wengi, tupate elimu na tujue ni namna gani jinsi ya kutrade. Na kama utataka mafunzo mengi zaidi na mbinu nyingi zaidi, kwa ukaribu zaidi, kufundishwa na mimi direct kupitia video call, unaweza ukanicheck kupitia namba yangu ama kupitia link ambayo ipo kwenye description ya hii video, ili tuweze kuwasiliana na tuweze kufanya mentorship na tuweze kusonga mbele wote kama vijana. So all in all, God bless your hustle.